Dakika ya 30, Al Amal Atbara wanapata goli la pili lililofungwa na Ali El Tahir, jezi namba 9.
Kwanza nasikitika sana kwa kupoteza mchezo kwa sababu sikutegemea hivyo. Tegemea kutokana na performance ambayo walionyesha Sudan, nilitegemea hapa nyumbani wanaweza kucheza vizuri zaidi ya hivyo ambavyo wamecheza leo. Ndio tumebomoka. Plani ambayo tumezipanga si katikati tushambulie sawa sawa, tumekusudia kushambulia, lakini kubwa zaidi midfield wametupoteza sana leo katika mchezo wa leo, kwa sababu wameanguka magoli rahisi sana ambayo tumefungwa leo kwa kweli. Sikutegemea hivyo, kwa sababu nilitegemea midfield tujipange vizuri, lakini hawakuamka kama vile ambavyo nimetegemea mimi. Katikati kwa kweli tunapoteza sana mipira na magoli ambayo tumefungwa kirahisi sana, kwa sababu kama goli la mwanzo mchezaji kaelekea kwa, hakuna sababu ya kufanya faulu, unaona hiyo ndio hayo maelekezo yenyewe. Mechi ilikuwa mechi kubwa, sio rahisi. Matokeo pengine kama haya angecheza yeye pengine, alafu tukafungwa, pengine watu wangefikiria vingine kwa hao viongozi wangu, unaona, kwa sababu bado katika injury na tulitegemea labda acheze sawa sawa, lakini tuliona kutokana na uzito wa mechi yenyewe si rahisi kucheza katika mchezo leo. Tumetegemea pengine mechi ya tarehe 14 tukijaliwa mechi ya ligi itaanza kumuona. Tumejipanga zaidi kushinda mechi, lakini ndio bahati mbaya wenzetu wametushinda. Wakubali matokeo kwa kweli. Mimi nimekubali matokeo kutokana na plani ambayo tumezipanga, wachezaji hawakuzitimiza vile ambavyo inatakiwa. Ndio kosa lenyewe, kwa sababu tumefunga magoli rahisi sana kwa kweli. Mimi mwenyewe nasikitika kwa hiyo. Kwa sababu tulipocheza Sudan tulikuwa na nidhamu 100 kwa 100 maana yake. Ndio maana tukafanikiwa vile. Tulishambulia japokuwa ametufunga ile moja, lakini tulikuwa na nidhamu full 100 kwa 100 maana. Lakini hapa tumepotea. Tulitegemea hapa tushambulie sawa na ulinzi mzuri vile vile. Lakini sasa hapa nidhamu ya mchezo imepotea katika mchezo wa leo. Kupata mechi nyingi za kirafiki kama kucheza na kama hawa watu kama hawa ndio itatusaidia zaidi kuweka kupata kambi maana yake ya kujitayarisha kwa mechi kama hizi kitu ambacho unajua uzoefu wangu, kwa sababu nimecheza muda mrefu mpira. Unajua mpira lazima upate wachezaji mchanganyiko, unaweza kufahamu vizuri.
قال لك نصيحتك شنو للفريق بتاع KVZ؟
والله بيضم لعيبة صغار في السن وممتازين جدا جدا، محتاجين لمعسكرات طويلة، محتاجين للعب متواصل، وواضح بانه في إرهاق كثير جدا.
They have good players, young players. So maybe they need some experience, continuous playing, and maybe they have to look over the recovery of the players because they're looking that they are a bit tired. إضافة ثانية شنو؟
والله إحنا شاكرين الشعب الزنزباري لحسن التعاون
نشكر. So thank you very much for the directory of the team of KVC.
وجدنا معاملة كويسة وجدنا.
We have been treated very nice, great hospitality, and also the people of the country are very nice.